KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Welcome back again. Ni update tena ndani ya vyombo kuletea matangazo moja kwa moja. Hii hapa ni KASACO Media tukiweka kambi hapa zone ya 14 Seven Stadium. Ni hatua ya 16. Mwendo ni kutafuta robo fainali. Walinzi wa Maji dhidi ya Feba Espoir. Dakika 90 za moto kwenda kujibu ni nani kuibuka bingwa katika hatua hii hapa ya 16. No kumwagilia dawa. Ujue hapo barua itakwenda kuandikwa. Ligi imesimamiwa kikamilifu kabisa kabisa. Kuna michezo hile ya kumwagilia dawa, kugusa nyavu kiholela holela, badala yake utajibishwa vikali kweli. Ni hatua ya 16 Feba Espoir dhidi ya Walinzi wa Maji on Regideso. Kama kawaida Feba Espoir na uzi mwekundu inakuwa ni hatima ya mashabiki wakiona hivi, lakini pia upande mwingine kijani tunawashuhudia wakiwa ni Walinzi wa Maji wakiongozwa na Captain Rafiki Sambo, kodi ya 18, na tayari zile kanuni za soka zimeanza kutafsiriwa, kupeana mikono, ishara ya kwamba ni mchezo wa upinzani, si mchezo wa uadui, mchezo wa urafiki, mchezo wa dakika 90, mchezo ambao dakika 90 zisipojibu basi mikwaju ya penalty inakwenda kuamua ni nani kuibuka hatua ya robo finali. Naitwa Update. Hii ni KASACO Media moja kwa moja kuleta matangazo mubashara kutoka hapa uwanja wa Seven Stadium zone ya 14 huku. Ni baada ya kanuni zile za kupeana mikono, ishara ya mchezo wa familia kutamatika, sasa ni muda wa wanaume 11 11 kuchukua upande na kwenda kuhesabu dakika 90 za maangamizi. Hawa ni Feba Espoir. Ngoja tuone matumaini yao yanakaja hapa ndani ya dakika 90, huku wakitoa ishara kadhalika na kadhalika. Sasa tunawashuhudia wakikunja goat, sijui wanathali au kuna vitu wananuia, ngoja tuone, lakini ni kama kuswali hivi miisili ya ndugu zetu Waislamu wakiwa msikitini. Moja kati ya ishara za kutisha kweli ni mkwala huu hapa, ngoja tushuhudie nini kinafanyika, lakini wametoa mikono ishara ya kwamba kumaliza kile walichokifanya. Lakini upande mwingine ni Walinzi wa Maji kutoka katika nafasi ile mlangoni, baada ya kumaliza zile taratibu zao, pia na wenyewe wakisogea kila mtu kuchukua nafasi kwa ajili ya kwenda kuhesabu dakika 90 za mchezo wa 16, safari ya kutafuta robo fainali. Na hii ni line up ya Walinzi wa Maji ON Regideso wakiongozwa na Sheikh Ramadhan, mlinzi wa milingoti mitatu, mlinzi wa nyavu, lakini pia nafasi ya pili amechukua Kiwa akiwa na uzi namba 2 mgongoni, yuko Yakobayo kipara wana man namba 3 mgongoni, Francois Kolola 14 mgongoni, Patrick namba 5 mgongoni, Ozileze namba 6 mgongoni, Freddy Funga Funga namba 8 mgongoni, Guillaume 16, Demso akiwa na uzi 17, Code 18 uzi 18, lakini katika mchezo wa leo tunamshuhudia akiwa na uzi 14 ambaye ndio nahodha. Upande mwingine ni Kokake akiwa na uzi namba 10 mgongoni, 7 wanaikalia David 11 Bita. Lakini pia upande mwingine line up ya Feba Espoir ndani ya milingoti mitatu amesimama Heritier namba 1 mgongoni, Matie 13, Kasmo 14, Msenego namba 5, Van Dijk namba 4, Tumba namba 6, Mzaliwa 15, Songoro namba 9, Sadiki 17, Pascals 11, Amani akiwa na uzi namba 10. Lakini pia kwenye benchi wamekaa wachezaji kadhaa, Pazad akiwa na uzi 16, Fikiri namba 2, Semuna namba 7, Hussein namba 3, Mtungwa 16, John namba 8, Kitungano namba 30, Wilonja 12. Na hii ndio lineup nzima kabisa ya Feba Espoir pamoja na sabu yao. Na mkipenga cha kwanza kimesikika katika uwanja ni upande wa kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya robo fainali. Walinzi wa Maji jiji ya Feba Espoir, mali katika umiliki, anacheza na Freddy Funga Funga kwenye njia za kupita. Ni Freddy Funga Funga anatafuta njia, lakini what a block, amekaa vizuri sana Kasmo, njia za kupita. Feba Espoir na umiliki katika njia za nyoka, mawasiliano amefika peke yake ndani ya wingu la kijana, ameacha mali tena, back pass kurudi nyuma, wanakaa vizuri. Songolo na kwa cross utamu kuelekea ndani kule, lakini haina madhara, imejaa kwenye mikono ya Ramadhan. Maji marefu under control, Tumba back pass kurudi nyuma ni kwake Msenego katika uwanja tena, mali anayo Songolo katika njia za kupita. Matie cheza back pass, anamwekea tena Songolo. Matie anajaribu kukanyaga, lakini imekanyaga nyoka, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Walinzi wa Maji kutoka pale kijiji cha Oya Kwanza.
Ozil back pass kurudi kwake Patrick, inababatiza na kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Patrick tena bado nao mali. Katika nafasi nzuri, tafuta njia, mzaliwa ni mzaliwa tena, poteza kabumbu, anakaa vizuri. Kore Sambo rafiki anatafuta namna, lakini bado hali ni gumu. Kuna kuchukua kishindo kweli. Songolo anaupenyeza kwenye njia za kupita kule, lakini mpira mabatizo na kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba. Katika nafasi nzuri tena, njia zinatafutwa. Kipenga kimesikika, ni mkwaju wa freki kwa faida kwa pale, katika nafasi nzuri. Mpira unatengwa kwa faida ya Feba baada ya kucheza ndivyo sivyo kwa mchezaji wa walinzi wa maji. Jaribu kuutenga mpira pale, lakini bado kunayo na tabu nyuma ya kabumbu amesimama Piscas. Piscas katika nafasi ya kucheza free kick, ni mkwaju wa free kick huu hapa. Ngoja tuone maajabu ya soka kutoka ndani ya usajili wa kwanza. Piscas uzi 11 mgongoni akisubiri kipenga cha mwamuzi. Ameruhusiwa Piscas, anaweka ndani katika nafasi nzuri. Piscas anagonga free head, amekwenda nje, haijalenga milingoti mitatu ile ya Sheikh Ramadhan, mlinzi wa nyavu wa walinzi wa maji, aliucheza kwenye wingu la watu wengi pale akijaribu kutafuta wa kucheza free header, lakini haijalenga kabisa frame. Mpira unawekwa mita 6. Sheikh Ramadhan mlinzi wa nyavu anaanza pembezoni kwake Francois Kolola, anainua mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, ni kwake Freddy Funga Funga. Freddy Funga Funga katika nafasi nzuri. Freddy Funga Funga anatafuta njia, yeye anatumba, ana block vizuri. Freddy Funga Funga anaishi, mwamuzi anaifunika hii hapa. Wananufaika walinzi wa maji baada ya Tumba kumweka chini Freddy Funga Funga kimakosa nje kabisa ya 18. Nafasi ya free kick hii kwa faida ya walinzi wa maji. Freddy Funga Funga, mchezaji mwenye mikimbio mizuri ambaye amemchosha pa kutosha kabisa Tumba, moja kati ya mido kubwa ambazo tunajitegemea hapa nyumbani kambini Nyarugusu, lakini ndani ya miguu ya Freddy Funga Funga amepitia tabu. Mpira unatengwa nyuma ya mali, anasimama Rafiki Kode Dizwit, inaitwa kodi ya 18, El Capitan de l'Equipe, mlinzi wa maji. Ngoja tushuhudie nini anakwenda kukifanya, ikiwa tayari miguu 9 ya ukuta imehesabiwa kwa faida ya Feba Espoir. Ni Patrick amekwenda kuchukua hatima ya free kick hii hapa. Ni Patrick, macho yote kwake. Maajabu ya soka ndani ya miguu ya Patrick. Nini anakifanya? Kipenga kinasubiriwa. Patrick anaweka ndani katika nafasi nzuri. Patrick anagonga free header, imekwenda nje, inafunikwa mita 6. Mwamuzi alikuwa ameifunika mita 6 goal kick, lakini baada ya kugundua kwamba kishika bendera wake amempotosha, imewekwa kona. Imekuwa ni kona ya kwanza kabisa ndani ya dakika 5 za mchezo ambazo mpaka sasa zimekatika. Wananufaika walinzi wa maji. Ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo, wananufaika walinzi wa maji, wanaweka ndani katika nafasi nzuri na kucheza free header, wanaipanguza ile, lakini bado mwamuzi ametafsiri kwamba madhambi yametendeka ndani ya 18, ndani ya penalty area. Mpira utafunikwa kwa faida ya Feba Espoir kwenda kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Heritier weka kwake Msenego, Msenego back pass kwake Heritier, inasogezwa katika nafasi nzuri, njia zinatafutwa. Van Dijk cheza na Senego tena, Senego pesi na mali, Senego tena anaomba njia, anainua mpira mrefu kutafuta njia za Mateo.
Ni Mateo katika nafasi nzuri, Mateo tena wa kwanza katika mali ile, Mateo aleka cross mkunjo, lakini ameikataa Francois Kolola. Ni kona. Mpaka sasa position ni kama zinakwenda sawa, kona moja moja pande zote, lakini free kick pia zipo kwenye idadi sawa. Mwamuzi anausubirisha mchezo baada ya kuonekana kwamba mchezaji Tumba ni kona kwa faida ya Feba. Ni katika nafasi nzuri, Songola ndani kule na gonga free kutoka nyuma, lakini akaa vizuri sana, inakandwa tena katika nafasi nzuri, lakini wameuklia mpira ule. Bado umiliki ni kwa Feba Espoir, under control kwake Songolo, ni kwa ndani, cross utamu ile katika nafasi nzuri, ameikataa. Bado bali naishi katika eneo zuri kabisa. Patrick anaucheza katika nafasi nzuri, Mausoro amefika 1-2. Kode 18 Sambo, mpira mrefu kutafuta kwake Demso, lakini amekaa vizuri sana Msenego. Msenego wa kwanza ndani ya mpira ni Msenego tena, anaucheza na babatiza kwake Demso, mpira umekuwa ni wa kurusha kwa faida ya Feba Espoir. Songolo anaucheza lakini mwamuzi ameifunika, ni mkwaju wa free kick kwa faida. Wanaanza haraka haraka, Songolo tena nayo mali umiliki kwa Feba Espoir, jaribu kuchezea ujanja, bado anaishi na mali na babatiza, nafasi nzuri tena, wa kwanza ni yeye katika nafasi, Sadiki, ni Sadiki tena anaishi katika nafasi nzuri, what a block Patrick, mpira mrefu Kaskile Kake anaiweka tobo, Kore Diliza Sokolo ana control Demso, kampeni ya kwanza kutafuta bao la kwanza kabisa, Kake na mali cheza na Demso tena inapeza katika nafasi, Freddy funga funga back pass kurudi nyuma, Kiwa ni Kiwa tena anaiminya vizuri, Kiwa anaipenyeza na babatiza chini chini, what a tackling, anaweka shoot lakini anachezea chini, nafasi nzuri tena, Guillaume poteza mpira, wanakaa vizuri Feba Espoir, kampeni ya kwanza, Piscas anaiweka kwenye njia, Mzaliwa katika nafasi ni Mzaliwa tena anatafuta kampeni yake ya kutafuta bao la kwanza. Maamuzi anayefunika ni free kick baada ya kuchezwa ndivyo sivyo na Ozo Eze. Mpira unafunikwa baada ya Mzaliwa kuwekwa chini kwa tackling ambayo haiyawini mpira, badala yake ameucheza mguu wa mtu. Ni faida kwa Feba Espoir, bado kunayo matumaini ya bao la kwanza. Mchezo ni wakata na shoka, mchezo ni wa wanaume 22, mchezo wa 16, kampeni ya kutafuta kuingia robo finali. Ni free kick. Daktari wa timu Dr. Elvis kwenda kutoa huduma kwa mchezaji baada ya kuonekana kwamba yupo kuna majeraha makubwa ambayo anahitaji huduma yake. Ni mchezaji wa walinzi wa maji ORG Dezo Bito, wanapenda kujiita hivyo, lakini jina la utani zaidi wanaitwa Mena. Ni moja kati ya kijiji ambacho pombe aina ya Mena inauzwa sana pale. Anaelekezwa nje baada ya Dr. Elvis kuona kwamba huduma yake lazima ikatolewe kwa kina zaidi nje ya uwanja. Ni mchezaji Francois Kolola kwenda nje katika nafasi ya kupokea huduma zaidi. Mchezo umesimama eneo ambalo watanufaika kwa free kick Feba Espoir baada ya mchezaji Mzaliwa kuwekwa chini kimakosa. Ni nafasi ya free kick kwa faida ya Feba Espoir. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa kwa faida ya ORG Dezo, lakini upande wa free kick nzima ananufaika Feba Espoir. Ngoja tuone maajabu ya soka katika eneo hii hapa. Ni free kick. Kipenga kimesikika, inajazwa ndani katika nafasi nzuri, mpira mrefu na kwenda nje, lakini Shira Ramadhan ameweka kwenye mikono yake, umejaa vizuri kweli, haraka haraka kwake Patrick. Patrick anaweka tackling nzuri, ni kumtafuta Dems Msombwa katika nafasi nzuri.
Mateo mchezaji kutoka Ufaransa, nafasi nzuri tena, Songoro control inaminywa vizuri, 1-2 katika nafasi nzuri. Jacob anakataliwa vyema na Tumba. Ni Tumba anamiliki eneo la katikati, center area. Tumba anaweka katika nafasi nzuri, anaikataa Jacob. Tumba tena anamiliki mali, weka bapa, lakini katikati mwa uwanja ni Peace Kasa anaweka katika nafasi nzuri. Tumba back pass kurudi nyuma. Van Dijk mpira mrefu katika nafasi nzuri, eneo la dhahabu. Jacob katika nafasi ya kujaribu kuokoa mpira ule, amefanikiwa. Mwamuzi anasema kwamba turudi mita 6, goal kick. Anaanza Sheikh Ramadhan.
Refa anamwambia weka goal kick.
Mali anayo Yakobayo, mpira mrefu kwake Kake Kaskil Kake Kaskile Kake Ozil, mpira mrefu kumtafuta Demso. Van Dijk anakaa vizuri tena, Tumba anaweka watu chini, Tumba anapoteza mpira, ni kodi ya 18 tayari na mali, lakini kipenga kimemkataa. Wananufaika Feba Espoir, mpira wa kufunikwa kwa faida ya kucheza free kick, wakinufaika Feba Espoir. Ameanza haraka haraka, lakini mwamuzi anasema turudi nyuma. Dakika 15 za kipindi cha kwanza zimekatika, matokeo akiwa ni 0-0 pande zote. Bado kampeni wanaoifanya haijawa na mafanikio. Bao la kwanza la ushindi linatafutwa, ni 90 kwenda kujibu nani kuingia hatua ya robo fainali. Aidha ni matuta mikwaju ya penalty kwenda kuongea ni nani kuingia hatua ya robo fainali. Mali katika eneo ni Msenego anaucheza nyuma ya ukuta katika nafasi nzuri. Wa kwanza ni nani katika nafasi ile? Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi ameyacheza. Amani imefunikwa, ni free kick. Na kwa kona ya chini chini, lakini amekaa vizuri. Nafasi bado ni kwa upande wa Feba Espoir, amepoteza mpira, counter attack inatengenezwa. Kiwa anaicheza kwake Demso Msombwa. Deso Msombwa ni Msombwa, ni yeye na Msenego jaribu kupenyeza, lakini mpira umepotea baada ya Kasimo kuonekana kuweka ukuta pale, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha, wananufaika walinzi wa maji. Freddy funga funga, back pass, Kore Dizwit, Tobo inapatikana, ni Kore Dizwit tena, mambo yanakubali. Kore Dizwit anababatiza kule, mpira umekwenda nje, anautamisha nje tena, ni mali ya kurusha. Nafasi nzuri tena, anakaa vizuri Tumba, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Guillaume amerusha ndivyo sivyo, kiwa nje kabisa sheria 17 za mpira, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir. Mali iko nyuma, mpira mrefu katika uwanja, nani wa kwanza kuucheza? Patrick Mtokani, cheza free header. Msenego inasogezwa katika nafasi nzuri, 1-2, njia zinatafutwa, kaa vizuri, akina anajikanyaga Jacob, 1-2, Mtokan Patrick anausogeza tena mpira kwenda juu katika nafasi nzuri. Tumba anagonga free header kuimarisha ulinzi, ni afisa uhamiaji. Nafasi nzuri Mtokan Patrick. Ozil Kode 18 Sambo, 18 Sambo hata kwake Kake Asokolo, Kake Asokolo back pass kwake Mtokan Patrick anauinua mpira lakini umekwenda nje, umekuwa ni mrefu. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir.
Kabe kabe bwana kabe.
Mateo anadumbukiza katika nafasi nzuri, njia zinapatikana. Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi yametendeka, mpira ufunikwa kwa faida ya Feba Espoir. Sadiki kwenda kuacha nafasi hiyo, Van Dijk ameruhusiwa, anacheza mpira nyuma ya ukuta, inasubumwa kwa hida, lakini hakuna madhara, imekwenda nje. Ni mali ya kuweka mita 6, goal kick kwa faida ya Ramadhan.
Kama kubaka kia kocha. Ngama joka je. Manyabi.
Goal kick amewekewa Jacob Sabuni. Guillaume, mpira mrefu katika uwanja na babatiza kabumbu ni ya kurusha kwa faida Feba Espoir. Piscas control Kasmo, mpira mrefu anatafuta nyuma ya ukuta, anaikataa vizuri Steven Tumba, mwili nyumba, mwili nyumba, Tumba anawazungusha vile anawataka. Mwamuzi ameifunika baada ya Kora Dizwit kumchezea ndivyo sivyo. Ni free kick kwa faida ya Feba Espoir. Van Dijk, mpira mrefu nyuma ya ukuta, amekataa Kasmo. Back pass Tumba, baba mwenye nyumba anaiacha katika nafasi nzuri Piscas. Tumba tena, ni Tumba anacheza babatiza ile kwenda nje, ni santimita kadhaa tu juu ya mlango imekwenda nje, libabatiza ni kona. Tumba akijaribu kutafuta milingoti mitatu ile ikababatiza wakati mpira ule unasafiri, ni kona. Mpaka sasa Feba Espoir amecheza kona jumla 5 huku wakiwa na kona moja tu walinzi wa maji. Ni kona kwa faida ya Feba Espoir, wekundu wa Msimbazi.
Aidha njano amboni chagua refa.
Na kwa kona tamu kwa nafasi nzuri, Sheikh Ramadhan ameukosa, lakini nafasi nzuri ya kumaliza na kwa acrobatic nzuri, wanamaliza na gonga mwamba ile. Bado tabu iko pale pale, nageuzwa tena kibao, lakini Sheikh Ramadhan ameijaza kwenye mikono yake. Kosa kosa uleta makosa. Fredi funga funga, kibao kimegeuka, anapenyezewa Demso, amekataa kishika bendera, tafsiri ya kwamba ameotea muda mrefu. Dakika 35 zimekatika, matokeo akiwa ni 0-0 pande zote. Kampeni ikiwa ni kutafuta bao la kukupeleka hatua ya robo finali. Watoto wadogo championship, nani kuichukua, nani kuitwaa, nani kuwa bingwa wa watoto wadogo cup, ikiwa ni mara ya pili sasa watoto wadogo wakifadhili michuano ya nyumbani na kubatiza jina la watoto wadogo cup. Mara ya kwanza watoto wadogo kuwashuhudia wakifadhili, walitoa ubingwa wa timu ya Abetru Habe Magurifasa wa zoni ya 5, na hii sasa ni mara ya pili nani kujiheshimisha na kombe la watoto wadogo cup. Hatua ya 16 leo tunawashuhudia ni Feba Espoir dhidi ya walinzi wa maji. Wakati hapo kesho tunashuhudia mbungi la S ya pili wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya 4 dhidi ya majogoo wa kambi ndani ya dakika 90 za mangamizi katika uwanja wa Elo ya 3. Mpira unafunikwa eneo ambalo Demso Msombwa. Vandish, mpira mrefu nyuma ya ukuta, anakataa Stephen. Karere mwa uwanja ni patupu. Nani wa kwanza? Mateo. Mateo na mali. Mwamuzi anaifunika, ni faulu kwa faida ya walinzi wa maji baada ya kuonekana Mateo amemnawa mchezaji mwenza. Corey Sweet. Mwamuzi anasema kwamba mpira utengwe na si kuanza butubutu. Steven anauinua mpira na kutafuta nyuma ya ukuta, anakaa vizuri baba mwenye nyumba Tumba, mwili nyumba Tumba anawaweka chini, mwamuzi anakuwa upande wake, ni foul, wananufaika Feba. Msenego ambaye pia ndio kizazi cha kwanza, kisha kizazi cha pili ni Tumba kutoka familia moja. Heritier anainua mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, nafasi nzuri, anatafuta njia mzaliwa, ni mzaliwa, anaiacha pasi nzuri, njia zinatafutwa, Sadiki weka cross utamu na babatiza kona. Jumla zimekuwa ni kona 6 kwa upande wa Feba Espoir, Huku wakinufaika na kona moja ya walinzi wa maji. Ni ishara ya kwamba hali si nzuri sana upande wao, lakini mpaka sasa matokeo ni 0-0, dakika ya 38, bado dakika 7 kumaliza kipindi hichi cha kwanza, matokeo yakiwa bado ni 0-0. Kampeni bado inaendelea, nani kuutwa ushindi wa leo? Ni kona, kipenga kinasubiriwa cha mwamuzi. Mwamuzi bado yuko kwenye majadiliano na wasaidizi wake,
Barefa bachangiza sana ipoteza muda manga.
Mazungumzo yanaendelea wakitumia wireless microphone. Imewekwa cross ndani kule katika nafasi nzuri, ameuondosha, lakini bado tabu iko pale pale katika uwanja. Mateo anaurejesha kuweka tabu kuwa pale pale, anakataa Steven, ni kwake Heria za Sadiki, under control Sadiki, hata pass kijiko anawekewa Sadiki tena 1-2, lakini amekaa vizuri, bado tabu iko pale pale. Kona 18 Sambo Mateo, ni Mateo tena kwenye njia za kupita. Mateo weka cross utam ndani kule, huyo amemkataa Tumba mwili nyumba Piscas. Mateo anapoteza mpira, Ozil amechezea nje. Mwamuzi anasema kwamba mali ni ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir. Mateo cheza na mwili nyumba Tumba, kiungo punda, weka pasi kijiko kwake Mateo tena, inawekwa ndani kule nyuma ya ukuta, anauzima vizuri Kora 18 Sambo.
Barefa bakocha.
Ozil poteza mpira, bado njia zinatafutwa. Songolo kiungo punda Tumba anauinua vizuri kwenda kutafuta nafasi nzuri na babatiza, bado tabu ile pale pale. Jacob Sabuni, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul baada ya kuchezwa ndivyo sivyo. Jacob Sabuni. Ramadhan, mpira mrefu kwake Kake Asokolo. Mateo anaukandamiza nje kwa heda. Kake inapatikana Tobo, mwamuzi anasema kwamba amerusha ndivyo sivyo. Mateo kiungo punda, Mateo tena umiliki kwa Feba Espoir, poteza mali, wanakaa vizuri tena walinzi wa maji. Patrick anaipenyeza, inazama kwake Msenego. Senego back pass kurudi kwake Eritie, wameanza sifuri, cheza na Van Dijk.
Elekea hataki hata kidogo.
Yaani hata
Van Dijk katika uwanja, back pass, anapoteza mpira, mwamuzi anafunika, anasema ni madhambi ameyacheza baada ya kumweka chini mchezaji mzaliwa. Ni free kick kwa faida haraka haraka katika njia ni Kasmo. Nafasi nzuri kwa Feba Espoir. Kasmo na mali anaweka ndani kule, amekataliwa na Jacob Piscas. Mchezo ndivyo sivyo, mwamuzi anaifunika. Ameanzisha mali haraka haraka, ni Freddy funga funga.
bataikatala.
Cheza ndivyo sivyo, mwamuzi anasema kwamba turudi nyuma huku, mpira urudi nyuma, bado yuko chini, mpira unafunikwa kwa faida ya walinzi wa maji.
Kocha wale nilikuwa nacheza na Feba. Na kocha Feba na itwale yote. Kilozo. Hapo kocha Feba na itwale yote. Anakuwa nani? Alikuwa kocha wa Feba na aliforme Feba sana. Yeye ndio yeye
Mechi ambayo nimeona kabisa kweli.
Mpira unafunikwa kwa faida ya walinzi wa maji. Steven anaunua mpira, anaweka njia za ndege, lakini amefuata huko huko Tumba na gongwa free header under control Msombo Demso, kiungo punda ni kiungo punda, back pass Msenego
kwambia
anagonga header Steven mkata umeme, kiungo punda anapoteza mpira.
kocha zote
Mwamuzi amekuwa upande wake, anaifunika, ni free kick kwa faida ya Feba baada ya kuwekwa chini Tumba, kiungo punda
umejua kwako ni wa nani? Ni wa nani wa Feba. Bosi wale bana kwa kale injanganya kale injanganya.
katika nafasi nzuri, mpira mrefu nyuma ya ukuta, anaisogeza kwa free header Stephen anamuonyesha kwa ishara mikono Ramadhan, njoo uchukue mpira.
Kiwa mpira mrefu, Kiwa katika nafasi nzuri. Tumba back pass kurudi nyuma, anapoteza mpira. Demson Msombwa, ni Demson Msombwa tena peke yake. Demson Msombwa nafasi nzuri tena. Kake anapoteza mpira. Mateo anakanyaga nyoka, walinzi wa maji poteza mpira tena. Sambo Rafiki cheza ndivyo sivyo, inapenyezwa katika njia. Mzaliwa anaisogeza, anapewa mkono wa nyani, mwamuzi anaifunika, ni foul. Kadi ya njano kwake Patrick baada ya kumchezea ndivyo sivyo mchezaji Mzaliwa, amepa mkono wa nyani. Dakika 43 zimekatika, kadi ya njano imeonekana, matokeo yakiwa ni 0-0. Bado milango ni migumu pande zote. Matumaini ya safari hii yataonekana kipindi cha pili. Ngoja tuone dakika chache zilizosalia kumaliza kipindi cha kwanza, ikiwa bado kabisa huku upande wa walinzi wa maji hawajafanya shuti hata moja, on target and off target haijapatikana hata moja. Inafunikwa ni free kick. Van Dijk, mpira mrefu nyuma ya ukuta. Steven anaigonga heda kuelekea nje, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir.
Yaani makosa kosa ingekuwa sana
Mzaliwa unatunishwa ugali kule, lakini Patrick amewamudu vyema kabisa, amefanya kazi nzuri. Njia zinatafutwa, wanachezea eneo la Chaki. Mateo imegonga gogo, mpira ni wa kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Msombwa Demso ndani ya wingu jekundu amepoteza mpira, njia zinatafutwa. Mateo anaucheza na Babatiza, mpira ni wa kurusha kwa faida mpira wa kurusha.
Kipindi cha kwanza zitakuwa zimetamatika, lakini refa anasema
Mwamuzi anasema kwamba arudi nyuma mchezaji Mateo, ikiwa ni nafasi ya kurusha mali. Mzaliwa tena katika nafasi ni Mzaliwa, anatafuta njia yeye na mtoka Patrick ni Mzaliwa, anapata penalty, anaitafuta heria ile katika nafasi nzuri. Mzaliwa anaipenyeza tena ndani ya penalty area, ameweka tackling, ni Mzaliwa anaiparasisha vizuri Songolo na kumaliza kazi. Kazi nzuri kwa ulinzi wa walinzi wa maji. Freddy funga funga, weka pass kijiko, Demson Msombwa cheza na Freddy funga funga, ni Freddy funga funga, Freddy funga funga anaacha kwake Kake Kode Diswit anaicheza kwa mguu wa kushoto, haijamlipa kipimo cha mtoto kwake Heritier.
Yaani ataki kuchini ajabu.
Ni dakika chache zimeongezwa kwenda kufidia kipindi hichi cha kwanza chenye jumla ya dakika 45, zimeongezwa dakika 3 tu pekee.
Yaani watu wawili.
Ni dakika 3 zimeonekana kwenye ubao kwenda kufidia kipindi cha kwanza, dakika 45 zikiwa zimekatika vyema kabisa, matokeo ikiwa ni 0-0 pande zote.
Napenda mpira wa hivi sasa. Sema mbele wanapoa. Mbele wanapoa.
Fair play. Van Dijk anaiweka katika njia, anakaa vizuri Stephen. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir. Van Dijk ameufagia, anakataliwa na Ozil. Kiungo punda Tumba, ni Tumba anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni free kick kwa faida ya Feba Espoir. Mpira unafunikwa baada ya kiungo punda Tumba kuwekwa chini, mkata umeme. Bado mwamuzi yuko kuna majadiliano na wasaidizi wake, mazungumzo yakionekana ni ya kina, huku mchezo ukiwa ni wa pressure kweli. Anazungumza kwa hisia kweli. Heritier kutoka langoni kuja kucheza free kick katika uwanja, anaucheza nyuma ya ukuta. Stephen amekwenda kuzima taa zote wanazojaribu kuziwasha Feba Espoir katika uwanja. Songolo weka pass kijiko, Kasmo cheza ndani na Babatiza Piscas. Kasmo anaweka pass kijiko, anakataliwa. Kakea Sokolo ana control, ni Kakea Sokolo tena katika nafasi, Wanakaa vizuri Van Dijk, mpira mrefu nyuma ya ukuta, faida kwa Feba Espoir. Amani katika nafasi nzuri, ni Amani, mwamuzi anamkataa tayari, ameotea na kujenga kiota. Kiwa Kore 18 Sambo Rafiki El Captain anamtafuta Fredi Funga Funga, anapatikana Fredi Funga Funga, mawasiliano yamekwenda vizuri kweli na tabasamu kedekede. Fredi Funga Funga anajaribu kufanya vibaskeli pale, lakini mwamuzi amemkatisha kwenye safari yake kwa kumaliza kipindi cha kwanza. Dakika 45 zimekamilika vyema kabisa uwanja wa hapa Seve Stadium, zone ya 14 huku ulikuwa na mimi Ishara Update na Selemani Mwamba. Tumemaliza kipindi cha kwanza kikamilifu kweli, ni muda wa dakika 15 za mapumziko, kisha kurudi kuja kumaliza kipindi kingine cha dakika 45. Kipindi cha pili kikishindwa kutupatia majibu, basi mikwaju ya penalty atakuwa ndio hakimu sahihi wa mchezo wa leo. Ni Feba Espoir dhidi ya walinzi wa maji. Hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Cha pili, dakika 45 nyingine za kuhesabiwa. Ni hakimu wa mchezo wa leo, 16 kutafuta robo fainali. Feba Espoir dhidi ya Magurifaza kutoka pale walinzi wa maji, eneo kubwa ambako kunapatikana matanki ambayo yanahifadhi maji ya kambi, ndio maana hawa huitwa walinzi wa maji. Na tayari ni mwendo wa kuhesabu dakika 45 nyingine kukamilisha dakika 90. Hivyo majibu yanapatikana hapa hapa uwanjani Seve Stadium. Mimi ni update, niko na Suleiman Mwamba, Kasaco Media. Umiliki ni kwake Freddy Funga Funga, anaiweka katika nafasi njia za kupita. Guillaume anaweka katika njia, Freddy Funga Funga anapatikana nafasi nzuri, ni Freddy Funga Funga, what a block! Bado ni Freddy Funga Funga, anaishi mali, anaiacha pasi nzuri pale na kwa cross utam Freddy Funga Funga tena Kake Asokolo, kampeni ya kwanza kutafuta bao la kwanza kipindi hicho cha pili. Kiwa anamzungusha baba mwene nyumba, mwili nyumba, ukuta wa umeme na babatiza anakwenda nje. Tafsiri yake ni mali ya kurusha. Van Dijk, nafasi nzuri tena katika uwanja. Feba Espoir na umiliki wa mali. Uwanja ni mwekundu sasa. Tumba, mpira mrefu, Stephen anamkataa kwa free header. Isambo
Wewe kwako ulikuwa upo kuja
Songolo
Sema hivyo mkono na hapa.
Msenego, mpira mrefu, mawasiliano amefika ni kwake Mzaliwa kwenye chake ni Mzaliwa, anajaribu kusamisha mpira ndani ya mita kadhaa kuelekea mbele, lakini tayari imetafsirika kuzama nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji.
Ule. Ashize bilombe ule. Ashibile bilombe ule. Chino mwema. Tube.
Ni mpira wa kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. ORG Bito
Yeye de aba mimi jore afya de lo bilombila. Ashibile bilombe. Melo ole ole.
imeweka tackling nzuri, mwamuzi anasema kwamba tuendelee na mali. Guillaume back pass, ni Guillaume tena anatafuta njia, inapenyeza katika nafasi nzuri. Kasmo ni Imani katika nafasi, Imani na shoot on target, lakini ndani ya mikono ya Ramadhan Sheikh. Mpira mrefu mtokani, anajaribu kutafuta nyuma ya ukuta. Senegal weka free header. Demso yuko chini, Tumba anapanda juu. Mwamuzi ana tafsiri gani hapa? Bado anatoa ishara na wamepewa faida Feba Espoir baada ya Tumba kuonekana kwenda juu, huku Msombo wa Demso akimtegea mgongo.
Tumbandiko toka tumba.
Hiyo ni tafsiri ya soka na sheria 17 zinasema hivyo. Ipo mipira mnalazimika nyote wawili kupanda juu kwa sababu ya kupeana balance. Steven ingizo jipya kutokea nje katika uwanja, Imani Kajula anaiweka kwenye njia. Samba anataka kutafuta na 1 2 Songoro katika nafasi, anaiweka katika nafasi nzuri. Mzaliwa anatunishiwa msuli pale na mtoka ni Sheikh Ramadhan.
Mulungu tojoro mwana pressure manga.
Mpira umesimama baada ya kuonekana kwamba yuko chini mchezaji.
Benasa ke? Osongole we. Isongole sambo. Ah, mpila sema oh
Pokea huduma ya awali.
Manga. Atakona. Atakona ni sawa.
Guillaume,
Musolele yo mwana bili. Shida yake amato amato. Freddy John John Freddy. Tumala beji, eh? Maleka. Ola tumbo hamta so mrefu. Tumbo hamta so mrefu. Leke no. Acha ngema oza. Ole imo pa. Ya tumbo go.
Maji katika uwanja, nani wa kuyahoga? Van Dijk, mwamuzi anasema kwamba ni double force kumchezea mchezaji Msomba Demso.
Tole shwara taibo numo kambio.
Mpira umefunikwa kwa faida ya walinzi wa maji.
Tajua na sipa tae. Jora tibi teke bimu.
Mpira unatengwa katika uwanja.
Tuna mtoto kila sefu
Steven weka maji nyuma ya ukuta, inasogeza kwa free header, nafasi nzuri, mpira umekuwa ni mrefu kwa kuchukua Heritier.
Hiyo kwanza.
Mwaga maji kwenye njia za kupita. Imani ni Amani tena katika uwanja. Songoro anaomba njia, ni Songoro katika uwanja, anazunguka na mpira anaupoteza. Steven anauinua mpira mrefu, Masona amefika kwake Samba, na pasi nzuri kwake Demso. Heritier wa kwanza
Ela mipela ela asokolo ibashile ane. Ibalulu yalolo mbyaso kona mongeza mukata kwi. Asopigwa
bado iko chini Heritier baada ya mpira ule kuparazishwa njia za nyoka, lakini huenda amekutana na mchezaji ndivyo sivyo. Mwamuzi anasema kwamba inuke na tuendelee na mchezo, mpira ukiwa kuna mikono yake, ambapo utakwenda kuanzia kwenye mikono yake, aidha unacheza fair play, cheza fair play. Van Dijk cheza na Msenegal Songoro poteza mpira Guillaume wa kwanza, mwamuzi anayefunika ni free kick baada ya Songoro kucheza ndivyo sivyo, wananufaika walinzi wa maji Bito Regideso.
Bino. Sumela supo milomo.
Mtokan Patrick nyuma ya mpira anaweka ndani kule, Mtokan Patrick amekataliwa, ana control mzaliwa, weka kwenye njia za kupita. Sadiki ni Sadiki, what a block. Sadiki anaishi na mpira lakini tayari amezama nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Mtokan Patrick, Patrick Mtokani,
Kabla shwara no nyuma piga pelo mbele.
mpira ni wa kurusha kwa faida ya Patrick Mtokani. Meanza nyuma kwake Steven, ameweka mpira mrefu kutafuta nafasi. Mateo Sambo anaweka katika njia za Freddy funga funga na mabatiza.
Masho ngo ndesa mbwesa.
Mpira mrefu tena katika nafasi nzuri. Mzaliwa ni mzaliwa tena na mali.
Change no biba mduma.
Piscas anaweka mpira mrefu kutafuta nafasi kwake Sadiki, lakini Mtokani katika njia zake amekwenda kufanya makubwa sana. Jacob back pass Mateo, Mateo anapata njia kule, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Bito ONRGDS, walinzi wa maji. Demso Freddy funga funga na utanguliza, ni Freddy funga funga tena, anacheza na Esambo katika njia Code 18 Esambo Maestro, ni Esambo Maestro tena anachetua vizuri Esambo Maestro tena, njia zinatafutwa lakini Msenego amekaa vizuri na kugonga tackling, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Alijaribu kucheza vibaskeli Esambo lakini vimemkataa. Karere mwa uwanja Ozil anainua mpira mrefu, Demso anaweka katika nafasi nzuri, Kiwa ukakrosi utamu na batiza kwake Amani, inakandwa katika uwanja, under control, back pass, njia za kupita, wanakaa vizuri Feba Espoir, Amani, Amani 10 inayoishi Kumi ya kula imekula tackling, mwamuzi anaifunika anasema ni foul. Ubao wa saba umepanda ikiwa ni hesabu ya pili sasa kufanyika ndani ya mchezo huu, na ikiwa ni hesabu ya kwanza kwa faida ya Feba Espoir. Anatoka nje Songoro, jitu limekwenda juu, jitu jeusi kweli. Nafasi yake anakwenda kuichukua mchezaji Semuna akiwa na uzi namba 7 mgongoni. Semuna nyuma ya ukuta, maji yanatengenezwa katika nafasi nzuri, mpira bado unaishi, anajaribu kuutafuta mzaliwa, kuna nje, ni goal kick. RTA mpira umetengwa mita 6, njia za kupita. Kake ya Sokolo aliubabatiza Mateo, mpira na kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Kipindi cha pili dakika 10 zimekatika, bado matokeo ni 0-0 pande zote. Inapenyeza katika nafasi nzuri Jacob Sabuni, Jacobayo Mtokan Patrick Jacob Tumba katika nafasi ni Kode 18 Sambo anayemtengea Freddy Funga Funga, ni Freddy Funga katika nafasi, Freddy amekataliwa, what a block! Nafasi nzuri Demso, ni Demso Msombwa poteza mpira, wanakaa vizuri kwa mali ya kurusha baada ya kuweka nje kiungo Punda. Punda ni mali ya kurusha sasa, bado iko chini. Matibabu ya awali yanatolewa kwa mchezaji anaitwa Sheikh Ramadhan kutokea makundi, amekuwa akipunguza idadi ya mabao katika mlango wa Bito. Usajili umewalipa kweli. Sheikh Ramadhan Kake under control. Kake tena weka hauta pass kwake Sambo, ni Sambo tena anaminya pasi nzuri, amekataliwa na Van Dijk. Guillaume Esambo Kore 18 anauinua mpira lakini amekataliwa. What a tackling ile! Amozi amepuliza kipenga baada ya kuonekana kwamba mchezaji yupo chini, akionekana kwamba afya yake si nzuri. Kadi ya njano kwake mchezaji David, inaonekana ametoa matamko ambayo sio mazuri. Kasim anajaza ndani kule katika nafasi. Jacob amefanya kuweka kuimarisha ulinzi pale. Ozil Esambo anawazungusha na yuko chini, mwamuzi anakuwa upande wake, ni free kick kwa faida ya walinzi wa maji. Dakika 30 zimekatika za kipindi cha pili, matokeo bado ni 0-0 pande zote. Ni muda wa kuchezea dakika 15 kumaliza dakika 90. Huenda hizi dakika 15 ndizo zenye majibu sahihi. Ngoja tushuhudie. Mpira mrefu anajaribu kutafuta nyuma ya ukuta, Tumba amezima taa. Kasmo Amani Semuna, back pass kwa Kasmo Tumba, Kasmo Tumba tena anauinua na kutafuta nafasi, njia za kupita. Sadiki under control, Sadiki anatafuta njia, anakataliwa vyema kabisa na Steven. Kona nje ni kona. Inawekwa kona ndani kule katika nafasi nzuri, amekwenda kuuondosha mpira ule Sheikh Ramadhan. Anaweka tackling, ameukosa mpira, amemcheza mtu, mwamuzi anaifunika, ni free kick. Ni David Guillaume akitokea nje, tayari amekuwa na kadi ya njano na sasa ametengeneza nafasi ya dhahabu kwa faida ya Feba Espoir. David Guillaume Ni free kick eneo la hatari kwa dakika hizi za jioni, ikiwa tayari jua linakwenda kuzama, huenda likazama na machozi kwa pande moja. Ni muda wa kuhesabu mita 9 ambazo huhesabiwa kwa miguu 9. Free kick ya dhahabu hii, free kick ya kutazama maajabu ya soka, faida kwa Feba Espoir. Kipenga kinasubiriwa, macho yote ni kwa mpigaji wa free kick. Anaijaza ndani, cross utamu kule, amekataa kwa free header. Inarejeshwa shoot tamu ile imekwenda nje, ni off target. Mpira utakwenda mita 6. Stephen ambaye sio mkwala, mwamuzi anamkataa kwanza na kumkatisha. Steven weka njia za nyoka, Isambo anawazungusha, anawafanya kila anachotaka. Ni Isambo tena yeye na Tumba anaipeleka nafasi nzuri Senegal. Mwamuzi amempa faida Isambo. Mwamuzi alikuwa ametoa faida kwa Isambo baada ya kuonekana kwamba alikifanya makosa kile alichokuwa amepewa faida. Steven anainua mpira na kucheza nyuma ya ukuta, nafasi nzuri kwa Bito, wameondosha. Ozil anautafuta mpira kwa Tochi Freddy funga funga, umekonda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Bito Freddy funga funga amerusha ndivyo sivyo, ni mpira wa kurusha sasa. Kibao kimegeuka faida kwa Feba Espoir baada ya mrushaji wa mali ile ya kurusha Tumba unainuliwa mpira na kuchezwa njia za kupita 1-2, ana control Steven anapoteza mpira. Jacob Sabuni anaweka njia za nyoka pembezoni mwa uwanja, ni njia za kupita. Mtokani anausogeza tena, mali bado inaishi tayari. Mwamuzi ameutazama na kuona kwamba umekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida Feba Espoir, aidha Feba Nkolere wanapenda kujiita hivyo pia. Control, lakini ni kama mithili ya kugonga gogo, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir. Mpira umerushwa katika nafasi nzuri, njia za kupita kule. Jacob Bito anakaa vizuri. Ozil Freddy funga funga anatafuta njia, Mateo anaizima, inakuwa pasi nzuri, njia za nyoka. Sheikh Ramadhan amenusa hatari na kuja kuufagia mpira ule, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba. Mzaliwa anaweka juu katika harakati za kujaribu kutuisha chini kwa Babatiza na mali ya kurusha. Jacob Sabuni amechukua miguu kadhaa kuelekea mbele, mwamuzi anamhitaji kurudi nyuma. Tatu tu pekee zinaongezwa kwenda kufidia zile dakika zilizo katika kimakosa ndani ya dakika 90, ikiwa hizi ni dakika za jioni kabisa. Mikwaju ya penalty huenda ikawa ndio ina majibu katika mchezo wa leo. Bito dhidi ya Feba. Freddy funga funga anacheza na mpira Kiwa. Kipenga kimesikika, mwamuzi ametafsiri kwamba mpira tayari unarushwa kwa faida ya Feba Espoir.
Mpira ni wa kurushwa kwenda nje, ni mali ya kurusha, kibao kimegeuka kwa faida ya ORG des Hôpitaux.
Kucheza hatua ya robo fainali na mshindi wa mchezo atakutana na timu ya Kasoko ambayo ilikuwa mshindi wa mezani baada ya kunyanyaswa na
Sabu inafanyika ikiwa ndio sabu ya dakika za jioni kabisa. Mchezaji Piscas kwenda nje na kwenda kuzama katika nafasi fikiri inajazwa ndani kule. Isambo Bita anaiweka kwake Jacob Sabuni, ni Jacob Sabuni anauinua mpira kutafuta njia za Fredi Funga Funga. Kasmo David katika nafasi nzuri tena, Sokolo anaweka cross utamu katika nafasi nzuri ile, bado imekwenda nje, imejaa kuna mikono ya mchezaji Heritier. Mpira unawekwa mita 6, goal kick. Ni dakika 3 tu pekee zimeongezwa. Ameruhusiwa Heritier kucheza goal kick. Mpira mrefu katika uwanja maji ya moto. Dakika 90 zimetamatika kikamilifu baada ya kufidia dakika 3. Matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote. Ni muda sasa wa mikwaju ya penalty kwenda kutuambia ni nani ana tiketi ya kuingia robo finali. Feba Espoir dhidi ya ORG des Hôpitaux. Mimi ni Ishara Update, niko na Suleiman Mwamba na kukaribisha ndani ya mikwaju ya penalty kutazama nani bingwa wa hatua ya 16 hii hapa Kasaco Media.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Ni zile dakika za chungu na tamu, zile dakika za furaha na karaha, zile dakika za asali na subira. Ni baada ya 90 za mangamizi kuto kutupatia majibu sahihi. Sasa ni mikwaju ya penalty na kwenda kutuambia ni nani kuibuka katika hatua ya robo finali. Feba Espoir dhidi ya ORG des Hôpitaux. Ufunguo wa penalty ya kwanza amekabidhiwa Tumba. Penalty ya kwanza kwa faida ya Feba Espoir. Feba Nkoler. Ngoja tushuhudie zile hasira zao hapa. Tumba amechukua miguu kadhaa nyuma, kipenga kimeruhusiwa. Ni Tumba kwenye penalty ya kwanza, ufungoni kwake Tumba ameijaza kwenye pembe kule, lakini Sheikh Ramadhan anajaribu kuufuata, lakini mpira ulikuwa na shindo, ni kama volcano imerepukia ndani ya nyavu, ni puvu. Penalty ya kwanza kwa Feba Espoir imezama ndani ya nyavu. Ufunguo wa penalty ya kwanza kwa upande wa Regideso Bito amekabidhiwa Bita, ni yeye na Heritier. Bita ndani ya mikono ya Heritier, nini anakwenda kukifanya akiwa yeye ndo amepewa ufunguo wa penalty ya kwanza kwa upande wa Regideso. Kadhaa nyuma, kipenga kinasikika. Bita amejaa kwenye mikono ya Heritier, ameupatia mpira wake ngazi na kupanda juu kabisa ya milingoti mitatu. What a save Heritier! Anawapatia furaha kubwa mashabiki wa Feba, anawapatia njia iliyo na baraka, anaonyesha mwanga, anawapatia nuru. Heritier amemjaza Bita kwenye mikono yake na kuupatia mpira ngazi na kupanda juu kabisa ya mlango. Ni nafasi nzuri kwa Feba, wakienda kutengeneza penalty nyingine hapa. Amepewa Amani akiwa na uzi namba 10 mgongoni, ni yeye amepewa hatima ya kuwapatia amani mashabiki wa Feba kama nilivyo jina lake Amani, mchezaji namba 10 katika maajabu ya penalty area. Nini anakwenda kukifanya Amani? Anaupanga mpira vizuri na kuchukua miguu kadhaa nyuma. Aman yeye na Ramadhan Nyamba wa ORG des Hôpitaux. Aman ameruhusiwa, ni Aman katika nafasi. Aman anaiweka mwishoni kabisa kule mawilingoti mitatu, nyavu zimecheka, kelele zote ni za Feba Espoir.
Kelele zote ni za Feba Nkole. Ile hasira yao sasa tunaishuhudia hapa kwenye mikwaju ya penalty. Yanaitwa matuta, si matuta ya viazi, ni matuta kwa kupatia furaha au uchungu. What a penalty amani! Amewapatia amani kweli kweli. Katika nafasi nyingine ufunguo anapewa David Guillaume, yeye na yule anayepatia mipira ngazi Heritier. Penalti ya kwanza ameitema nje, ngoja tuone penalti ya pili kutoka katika miguu ya David Guillaume. David oh, wow! Ameiweka mwisho kule, huku mtu akienda mwanzo. Hii ndio ile inaitwa wa mwanzo atakuwa wa mwisho. Kwenda mashariki mpira umekwenda magharibi, nenda kulia niweke kushoto. Nyavu zimecheka na David, sio David Kameta, ni David Guillaume. Ni sabu ambayo imewalipa kweli. Aliingia kipindi cha pili na sasa tunashuhudia maajabu kutoka miguu yake. Nafasi nyingine ametengewa Rastaman Fikiri, ni kwenda kucheza penalty kwa faida ya Feba Espoir. Feba yenye matumaini ndani ya miguu ya Fikiri akiwa na uzi namba 2 mgongoni. Fikiri, kipenga kimesikika. Fikiri, penalty ya tatu kwa Feba. Fikiri, oh, wow! Anamfanya Ramadhan kuwa kama kilema, amempa ukilema. Ni muda sasa wa kumtafutia Ramadhan Bekia. What a penalty! Oh wow! Zinagongwa penalty za kimataifa, penalty za kuondoka duniani kama alivyoimba Nyagoman, it's my time. Ni time ya Feba sasa. Sefe Stadium ni nyekundu mpaka sasa. Wamecheza penalty tatu Feba Espoir na zote wameziweka kambani. Hii ni penalty ya tatu kwa faida ya Regideso Bito. Ufunguo amekabidhiwa Guillaume. Guillaume, macho yote ni kwake Guillaume. Ufunguo anao, penalty ya tatu ndani ya miguu yake. Maajabu ya soka ndani ya miguu ya Guillaume. Ameiweka nyavuni pia Guillaume. Ni usajili kutoka Abetro Habe. Ni misimu kadhaa sasa tunamshuhudia Guillaume akiwa yuko hapa Bito. Amecheza penalty nzuri kabisa na kumfanya Heritier kumhamisha kumpeleka upande mwingine na yeye kuweka mali upande mwingine. Semuna akiwa na uzi namba 7 mgongoni kwenda kucheza penalty ya 4 kwa faida ya Feba. Semuna pia ni mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili. Macho yote ni kwake Semuna na Ramadhan. Macho ya watu wa Bito yakiwa kwake Ramadhan. Semuna, what a shot! Hii sio penalty, ni maangamizi. Hiyo si penalty, ni kombora. What a shot Semuna! Anataka kumuua mtu, anataka kumuangamiza Ramadhan. Hakuna muda wa kuweka maarifa, ni muda wa kuweka maafa. What a shoot Semuna! Ameikanda na ni Kake Asokolo, macho yote ni kwake. Huenda hii ikawa ndio penalty ya mwisho ikiwa ataipoteza au kuiweka kwenye mikono ya Heritier Nyanda wa Feba ambaye mpaka sasa ameiweka penalty moja kwenye mikono yake na kuipeleka nje. Regideso akiwa amepoteza penalty moja na hii hapa ni penalty ya 4. Ufunguo amekabidhiwa Kake Asokolo. Kake Asokolo, macho yote ni kwake, lakini mwamuzi anamsubirisha Kake Asokolo baada ya kuonekana kwamba goalkeeper Ramadhan yupo eneo ambalo si sahihi. Macho yote ni kwake Kaskile Asokolo. Kake chukua miguu kadhaa kwenda nyuma. Asokolo nani pale pale kwenye engo. Ericha anajaribu kufuata lakini hakuweza kufikia. Na yene maamuzi ya mchezo wa leo, nani kukabidhiwa ufunguo?
Ni Van Dijk amekabidhiwa ufunguo, alikipiga pa kutosha ndani ya dakika 90. Ngoja tuone nini anakifanya hapa. Macho yote ni kwake Van Dijk, lakini hii pia itakuwa ni penalty yenye kutoa matumaini ikiwa Ramadhan Nyanda wa Bito ataijaza kwenye mikono yake. Macho yote ni kwake Ramadhan, goalkeeper wa Bito. Macho ni kwake Van Dijk, mpigaji wa penalty wa Feba. Van Dijk ameiweka kwenye mikono ya Ramadhan. What a save! Penalty ya matumaini. Ramadhan anafanya mchezo kusoma sawa. What a save! What a player! What a goalkeeper! Ramadhan wanamkumbatia na kumkumbata baada ya kuwarejesha mchezoni. Matokeo sasa ni sawa, penalti 4 zimeingia nyavuni kwa upande wa Feba, penalti 4 zimeingia nyavuni kwa upande wa Regideso Bito. Jamii ya wale watu wanaopenda kula mvinyo wanaomba na kupiga magoti Regideso Bito waishinde hii game, mvinyo ushuke bei, pombe ya asili ya kuitwa mena ishuke bei. Ni muda sasa wapiga ni kupige penalti moja moja tu, na hii penalti ameikabidhiwa Esambo, ni yeye na Heritier. Ni yeye na Heritier Esambo katika nafasi ni Esambo. Nini anakwenda kukifanya Esambo? Ni kama kuvizia, lakini ngoja tuone shindo kamba. Esambo anasema tulieni, tulieni, niko hapa kwa ajili ya kuwavusha, niko hapa kwa ajili ya kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Ni muda wangu sasa, nimepewa kitambaa. Esambo anasema na wakaanga na wakaanga, kisha na wala. What a penalty! Hali ni ya joto kwa upande wa Feba Espoir, huku macho yote ya watu wa Regideso Bito yakiwa kwake Ramadhan She, mmoja kati ya goalkeeper wa kihistoria katika klabu hii hapa ya Regideso Bito. Ni penalty ya mwisho anakwenda kuicheza Hussein. Hii ndio penalty yenye maamuzi. Hussein mguu wa kushoto, Hussein amemgandisha Ramadhan pasina kutikishika kamba. Mpaka sasa matokeo yapo sawa, ni penalty tano tano zimeingia pande zote, huku kila upande wakiwa wamekosa penalty moja moja. Jumla penalty ambazo zimechezwa ni penalty 6 pande zote. Hii ni penalty ya 7. Hizi ni zile penalty za piga ni kupige, ukikosa nikipatia unabaki. Ufunguo wa penalty hapa amekabidhiwa Jacob, anapenda kujiita Yakobayo akiwa na uzi namba 3 mgongoni, lakini namba ionekani kwa sababu ni fullback. Alifanya makubwa sana ndani ya zile dakika 90 na kuhakikisha wanalazimisha kufika mikwaju ya penalty. Jacob Sabuni, Jacob hayo, macho yote ni kwake. ORG Dezo ndani ya miguu ya Jacob. Jacob, Jacob, what a shot! Jacob ameijaza wavuni. Hizi si penalty za kulengesha lengesha, hizi ni penalty za wakandaji, unakanda kweli. Jacob, penalty ya 7 kwa upande wa Bito imekubali. Ni penalty ya 7 kwa upande wa Feba Espoir. Ufunguo umekabidhiwa Sadiki.
Sadiki. Macho yote ya wekundu wa Msimbazi wa Feba ni kwake Sadiki. Kipenga kimesikika. Maajabu ndani ya miguu ya Sadiki, anaiweka juu. Ramadhan analala chini. Imekubali ile. Matokeo yapo sawa sawa, mzani haujaelemea upande wowote. Hapa atakayekosa amepishana na gari la robo fainali. Penalty kwa upande wa ORG des Hôpitaux. Ufunguo wake unakabidhiwa kwake Patrick Mtokani. Patrick Mtokani anautenga. Patrick Mtokani, macho yote ni kwake. Mwamuzi anajaribu kumkanya golikipa wa ORG des Hôpitaux Ramadhan baada ya kuonekana kwamba ana viashiria ambavyo si rafiki. Ameruhusiwa Patrick Mtokani, ni mguu wa kushoto wenye maajabu. Patrick Mtokani ameiweka pale pale. Nimesema kwamba hapa si muda wa kutumia maarifa, ni muda wa maafa. Piga uwe mtu, zinapigwa zile shoot, watu wanaweka mabomu tu ambayo yanaripukia ndani ya nyavu. Puf! Ufunguo kwa upande wa Feba Espoir amekabidhiwa mchezaji Kasmo. Kasmo akiwa na uzi 17 mgongoni, kwanza anatupatia surprise ya kuinua mpira kimanjonjo. Macho yote ni kwake Kasmo katika penalty zile za piga ni kupige. Kasmo baada ya kugeuza mgongo kumpatia mwamuzi akopi namba, sasa ameruhusiwa kucheza. Kasmo. Kasmo ameiweka nje. Kasmo ameiweka nje. Sasa imebaki penalty moja tu. Nadhani bado wanajaribu kufurahi ORG des Hôpitaux, lakini nimekuambia ni wakati wa ule wa kupiga ni kupige. Imebaki nafasi moja tu kwa ORG des Hôpitaux. Penalty ya mwisho ya ushindi amekabidhiwa Ramadhan ambaye pia alifanya save. Hapa ni magolikipa wawili wanakutana. Nini kinafanyika? Macho yote ni kwake Ramadhan. Maombi ya watu wa OE yote ni kwake Ramadhan. Ni yeye amekabidhiwa mioyo ya watu wote wa OE. Ramadhan! Ramadhan amemaliza kile kilichomleta hapa Seven Stadium. Golikipa wa kihistoria, nyanda wa kihistoria, amewavusha ORG na kuwapeleka ndani ya basi ya kwenda robo finali. Ramadhan aliwafanyia sevu, lakini bado hakuishia hapo, amefanya kufunga penalty ya mwisho. Ramadhan kama Musa aliwavusha wana wa Israel, ndivyo hivyo hivyo amefanya Ramadhan. Oh wow, what a game, what a penalty! Ni Ramadhan nyanda mdogo kweli, lakini mwenye maajabu makubwa. Jamii ya Oe imefurahi, watu wa Oe wamefurahi. Oe imeondoka duniani. It's your time, mtu wa Oe kufurahi. Ni maajabu ya soka, ni maajabu ya soka, ni maajabu ya soka kwenye uwanja wa Seven Stadium. Oe imefurahi, imetinga nusu robo finali. Wow, wow, ni furaha iliyoje!
Mimi ni Ishara Update, nilikuwa na wewe vizuri kabisa katika uwanja huu hapa Sefe Stadium kukuletea burudani ya dakika 90 za maangamizi, na sasa wamekata tiketi na kuingia robo final ORC des Obito. Ni muda sasa wa wale wanaokula kofta, nendeni OE, mtapunguziwa bei ya pombe. Tutakutana ndani ya robo final. Mimi ni Update, hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.